Uletewe managu hauitishi maziwa, unatandika yote. Ukiona mtu anasema hii managu hamkuweka maziwa, ameshiba hata sijui ya nini anakula. Ukiona mtu ana shida akifanya kelele juu ya chakula ameshiba. Mtu iko na njaa. Kuna siku nilikula chakula. Nilikuwa niko na njaa, nilitembea miguu, nilienda kuhubiri, hakuna mtu alipika lunch ama akafikiria habari ya chakula, tukarudi nyumbani. Nilikuwa na njaa, mama akanipa chakula ya mchele. Na niliona amekaa hapo anaangalia vile ninakula, nikashindwa leo amekuwa mzuri namna gani, anafanya observation. Nikiendelea kukula, nilikula haraka nikamaliza yote. Akaniambia nikashuvi tu ilikuwa juu kidogo. Nikamwambia ilikuwa na chumvi, sikusikia. Yaani ile njaa nilikuwa naye hata ingekuwa na pilipili singesikia. Lakini kwa sababu ya kushiba ndio unasikia mtu akisema na hiyo mchele mliongeza chumvi, chukweni. Ameshiba. So naye mwili wako ukianza kuamuka utaanza kuleta shida ya chakula nyumbani. Chakula inakuwa factor kubwa hapa town. Mpaka saa hii lunch hour umekuja, umewacha nyama ikiiva. Na unawaandikia SMS. Sia ya mwige hauthe. Ndirona ta yaku ikurekia. Sasa hii maneno yako mwili imeamuka sana. Chakula sasa imekuwa number 1. So lazima uambie mwili now to the cross. The cross has no food. Yesu hakuna chakula alipewa. Hata ile kitu alipewa akiwa kwa cross ni nini? Ni siki. Siki ni inaitwaje? Tunahitaji hapa na Kisungu. Yeah? Shout yule anaongea. Yeah, ni bita nini? Vinegar. Na wale mko hapa umewahi kujaribu kukunywa vinegar? Hata uweke kidole hivi uweke hapa kwa mdomo. Vinegar unaisikia hapa kama Malaria Queen. Wale mlikunywa Malaria Queen. Vinegar unaisikia hapa. Mungu aliweka hapa mbele kwa ulimi wako hapa mbele ni taste ya sukari. Hapa ndio taste ya vitu yote chungu. Aliweka hapa ndio umeze. Pilipili hauisikiangi hapa, unaisikia hapa. Imagine kwa sababu Yesu ako kwa msalaba alipewa vinegar. So ni kusema mwili wako inafika mahali ikikwambia nataka kukunywa kitu, unaipatia vitu ambavyo ni tasteless kama maji. Naiambia kaa kwa msalaba. Inakuambia nyama choma za kamakis. Unaiambia hakuna nyama, maji ndio hii. Sasa mwili itajua haya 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 ameamua. Then kitu ya pili tulisikia ni nini? Mawazo. Kiingereza kinatumia jina affections. Affections ni feelings of fondness, feelings of tender love, attachment, addictions. Yani lazima ukule kitu fulani. Addictions, deep care for something, looking to be loved by people, compromise. Hizo vitu zote ziko kwa mind. Na sisi huwa tunajua hii kitu inafanya kelele. Hiyo kitu huwa tunajua ya kwamba mind yetu imeamuka wakati unakuwa anza kuwa obsessed na vitu, unakuwa obsessed na vitu unakunywa ama unakula, unakuwa obsessed na wanadamu, unakuwa obsessed na human beings, unakuwa obsessed na cinema, then your mind, unakuwa obsessed na TikTok, mpaka nikihubiri unaifungua, unafinya hivi, unajua inakunotify uko na TikTok ine. Nikiendelea tu kusema hapa haleluya, mwili unafinya. Haya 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 haya. Wewe sasa hiyo kichwa yako inataka ipelekwe kwa msalaba. Na ukienda kwa msalaba, mimi nashukuru sana, kuna mhubiri alisema akipeleka mwili yake kwa msalaba anazima TV, haoni tena. Siku moja nikajaribu. Mimi Harrison niliiakisha. Nilizima kabisa, nikaambia shut up. Umenishika hapa kunishika mpaka kila siku lazima ninafika kwa nyumba nikiwa nimekuweka on. Utajua mimi ni nani. Kaizima pale kwa socket nikashamua. Mimi Harrison nilienda nikairudisha. Hiyo vita ya 3 hours niliweza. Unajua ni vizuri kusema niliweza. Ndagicindirwo.
Niliwezwa, ni mimi tu niliinama hapo, nikarudisha na nikakaa chini, nikaweka kalimudu na nikasikia mwili umeniambia thank you. Nikaona na niliona 6 hours kutoka hapo. He. Kasema kweli nimeharibika. Niliona wadada wakitoka kwa kanisa. Nikamwambia nyinyi wadada msitoke saa hii, mnigojee kidogo. Na niliona hawakufurahi. Nikaenda kuwaona. Nikamwambia mbona mnatoka na nimewaambia ninataka kuwaona 30 minutes after this service na ndio ninamaliza. Wakaniambia kuna kipindi ya chakula na kinakujaga saa hii. Kimebaki 15 minutes ndio tuliona hizo 15 minutes tukibia nyumbani. Kipindi kilitoa watu kwa ibada na hatujamaliza. Na mimi nikaomba stima ipotee. Na wakakuja wakaniambia saa hii ingine, mtumishi wewe ndio ulikuwa kwa roho. Unajua kijiji vile watu wanasemanga, wewe ni wewe uma roho ine, wewe ndio ulikuwa kwa roho. Nikamwambia kwa nini? Kufika nyumbani hakuna stima. Afadhali tukekaa. Maana walinishida wakaniambia please pastor uachilie tu. Kipindi ya kupika chakula kilikuwa kimeshika mwili ama akili? Mwili. All addictions are not here, they are in the mind. You can be addicted to somebody. Can you be addicted to somebody? Yes. Paka akikosekana kwa kanisa, kwanza washirika wengi ni addicted kwa pastor wao. Ukitangaza ya kwamba na Sunday sitakuwa, basi mtakuwa hamuko watu wengi. Maaddicts wote hawatakuja. Ni kweli ama si kweli? Kama leo nilitangaza nitakuwa hapa, kusimame msichana mmoja hapa ama mdada mmoja hapa asimame aseme Bwana asifiwe, leo Archbishop hakumake ni mimi niko. Akiendelea kuhubiri. Ni makosa sana kuwa addicted to a pastor. Kwa sababu sasa masikio yako itafungika. You can't hear anybody else. Ni yeye tu. Harrison tu ndio unasikia. Hausikii mtu mwingine. Hii addiction lazima uivunje. Usulubishe kichwa yako msalabani. Ujue Mungu anaweza kuamua hata leo ni fuda itaongea. Na lazima uwe tuned to the fuda. God bless you. Ninaona mnashika. Mumeanza kuasha kuwa maaddict kwa kitu kimoja. Hallelujah. Kuna watu waliniambia nikijua pastor hayuko kwa kanisa Sunday, hiyo Sunday ndio ninaenda kwa saluni. Naenda kwa saluni kutengenezwa maana mchungaji hayu. Lakini mchungaji akiwa ako hapa akisema amen, mpaka mtu anaona huyu mtoto wa Mungu. Ni mtoto yako. Ni addict yako. Hasikiangi Mungu, anasikia mtu. That is how we balance. Ya kwamba am I addicted to a human being? Am I practicing addiction to my pastor, to my bishop, to my archbishop? Or am I okay? Na hiyo addiction ni mbaya sana. Hiyo addiction ni mbaya mpaka mhubiri akikosea njia, hauwezi kujua amekosea njia. Because you are too much. Na kuna watu tuko addicted kwa gods that are in the world, idols, tunawaitanga idols, wale watu mashuhuri duniani. Unachukua mtu wa Amerika, hata mtu mmoja aliniambia, huyu mtu wakati mimi nitaenda Amerika nipate nafasi ya kwenda Marekani, huyu nitamtafuta mpaka mahali alipo. Huyu mtu nikimuona sijui ananifanya. Nikamwambia alikufaga 10 years ago. Unajua sasa wakikufa hatuambiwi, sinema zao zinaendelea. Yeye ako addicted kwa mtu na ameshaoza hata hakuna kitu. Ndio tulienda kutafuta tukaona alikufa na mazishi yake ilifanywa. Alikuwa very sorry. This is the mind. Haya, uliza jirani saa hii ni kitu gani uko addicted kwake? We, nimeona umetuwekea scripture mzuri sana. Wawekee Proverbs 27 verse 7. Niliquote. Mundu muhonu ndendaga nginya gucama uki. The full soul. Ukiwa umeshiba, hautaki hata nini? Lakini the hungry soul, every bitter thing sweet. Kwanza managu ile original. Unasema niongeze tu managu. Na ni bitter. And that is why I say these things ndio ujue kama mwili yako imeamuka. Kama imeamuka utakuwa na problems za Za hizi na kelele nyingi za chakula. Na kama wewe ni husband kama mimi, unafanyia mama kelele sana juu ya food. Unamwambia sasa, na ulijua tu nitakunya na niko na java pa, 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 unaongea. Unasikika kama unaongea as a husband, lakini the flesh has risen up. Na mimi nafikiria ningependa kutumia fursa nyingi kuambia muwe mna sense wakati mwili yako imeamua, ndio uisime irudi. Na nimesema njia moja ya kujua mwili imeamuka ni kusikiliza sana watu wanasema nini juu yako. Hata unaweza kukaa hapa unaangalia unasema wale wanaongea juu yangu. Kwanza ukiitwa hapa uongoze ibada na mwili yako iko juu, hiyo ibada hutaongoza ingine. Unaongoza ukisema Bwana asifiwe. Najua kuna watu hawanitaki, lakini mimi sitawaangalia, naangalia Mungu. Wewe washa maneno mingi. Hakuna mhubiri alitakwa na watu wote, na ukitakwa na watu wote wewe ni false prophet. Ndio Yesu alisema. So the flesh can rise up and it makes demands. Mwili ikiamka inakudemand vitu nyingi. Nataka hii, nataka hii, nataka hata ndio inakuletea picha ya chakula ile utakula.